Hii ni Washington Bureau kutoka hapa Washington DC na jina langu Harrison Kamau. Katika Washington Bureau wiki hii tunaangalia tangazo la rais wa zamani Donald Trump kwamba atagombania kwa mara ya tatu kiti cha rais wakati wa uchaguzi mkuu wa 2024. Tangazo hilo limezua maoni yanayokinzana ndani ya chama cha Republican na hasa miongoni mwa wafuasi wa chama hicho ambao wale sugu wamefurahia uamuzi huo, huku baadhi ya viongozi wakikosa kukubaliana naye kutokana na masuala mbalimbali ndani ya chama. Wachambuzi kwa upande wao wanasema ni mapema mno na kwamba viongozi wa chama cha Republican wanahofia uamuzi wake hautawasaidia kamwe katika uchaguzi wa duru ya pili wa kiti cha Senate.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Baada ya miezi kadhaa ya kukwepa na kutafakari juu ya suala hilo la kugombea kwa mara ya tatu, akiitisha mikutano mikubwa ya umma, akiandika mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii na kusisitiza kuwa alishinda uchaguzi wa mwaka 2020 ambapo kiuhalisia alishindwa.
So many incredible friends and family here tonight. It's such a beautiful thing.
Donald Trump alisema kwa sauti kubwa.
Some people say, how do you speak before so many people? In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Ili kuifanya Amerika kuwa bora na yenye mafanikio tena, usiku wa leo natangaza nia yangu ya kugombea urais wa Marekani.
Katika hotuba yake karibu saa moja Jumanne, Trump aliwakosoa watangulizi wake, wapinzani wake, mamlaka ya serikali kuu, jimbo, wilaya na kaunti zinazomchunguza na waandishi wa habari, na alisisitiza wito wake wa usimamizi mkali zaidi na mageuzi makubwa ya uchaguzi ili kuondoa upigaji kura wa mapema na kuhitaji kuboreshwa kura kwa haraka, hatua kali za uhamiaji, sheria za kihafidhina zaidi za kijamii na matumizi makubwa ya kijeshi.
So many incredible friends and family here tonight. It's such a do whatever it takes to bring back honesty, confidence, and trust in our election. My fellow Americans, we will join
Pia aliapa ikiwa atachaguliwa atapandisha bendera Marekani kwenye sayari ya Mars hivi karibuni. Lakini je, anaweza kufanikisha hili? Wachambuzi wanasema anakabiliwa na changamoto mbili kubwa za kisiasa. Kwanza ni nyota anayechipukia katika chama cha Republican, gavana mpya Florida aliyechaguliwa tena Ron DeSantis.
so many
Wawili hao wana sera sawa za kihafidhina kuhusu sheria na utaratibu, uhamiaji na matumizi ya serikali.
DeSantis has some of the same law and order
DeSantis ana baadhi ya sheria na utaratibu sawa.
message, the same emphasis on that, and Republican voters like that.
Unajua, nguvu yake ipo katika ujumbe wake, akisisitiza ujumbe ule ule, na wapiga kura wa Republican wanapenda hivyo.
He also has a little more human touch, a softer touch, a more charitable touch.
Lakini pia ana mguso zaidi wa kibinadamu, mguso laini zaidi, mguso wa hisani zaidi.
Na kikwazo kingine ni Trump mwenyewe. Kwa sasa anakumbana na uchunguzi kadhaa dhidi yake kuhusu fedha zake na madai mengi ya uhalifu kabla na wakati wa urais wake.
He's not an insurgent politician.
Yeye si mwanasiasa mwasi ambaye anapigania wale walio na uwezo, kitu ambacho kilitokea mara ya mwisho.
In this case, we all know him.
Katika hili sote tunamjua na sote tuliona miaka 4 ya kazi yake katika ikulu ya Marekani na kisha miaka 2 ya yale aliyoyafanya baadaye.
Wakati huu Trump anafanya biashara juu ya kukumbuka kwake na pia kwa madai yake ya uongo kwamba alishinda uchaguzi wa mwaka 2020.
under our leadership, we were a great and glorious nation.
Chini ya uongozi wetu tulikuwa taifa kubwa na lenye ustawi, jambo ambalo hujalisikia kwa muda mrefu. Tulikuwa taifa imara na muhimu zaidi. Tulikuwa taifa huru, lakini sasa sisi ni taifa linalodorora.
Decline.
Makamu rais wa zamani wa Trump Mike Pence hivi karibuni alimtaja Trump kwa mtu anachukua hatua za hatari kwa kuwahimiza wafuasi wake wafanye jaribio la uasi katika bunge la Marekani mnamo Januari 6, 2021. Walikuwa wakijaribu kuzuia bunge kuthibitisha ushindi wa rais Joe Biden dhidi ya Trump.
But I turned to my daughter, who was standing nearby. President again.
Lakini Pence katika mahojiano na mtangazaji wa World News Tonight David Muir alisita alipoulizwa kama angemuunga mkono Trump ambaye alikuwa mgombea mwenza wake wa zamani.
David, I think that's up to the American people. But I think we'll have better choices in the future.
One that goes over 600 miles and one that goes
Na Rais Biden amesema machache kuhusu Trump zaidi ya hili la uwezekano wa ushindani kati ya Trump na DeSantis mwaka 2024.
We didn't be fun watching them take on each other.
Kubwa zaidi ni kumbukumbu ya vurugu na ukosefu wa utulivu ulioachwa na Rais Trump. Matukio ya Januari 6 yameangaziwa tena kwa undani na kina katika mfululizo wa mashauri ya bunge yaliyotolewa kwa ustadi. Trump aliitwa na kamati hiyo kutoa ushahidi wake siku ya Jumatatu. Alikaidi wito huo na kuiacha kamati hiyo fursa ya kupambana kisheria.
Na hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau.